Mwanzoni nilipokuwa bandarini ndipo nilipokutana na changamoto ya huyu mbwa popo bandarini, ambapo ilitakiwa kuwepo mbwa sita, lakini huyu akawa hayupo. Lakini baada ya hapo nikaenda kwenye kikosi chenyewe, nako nikakutana na changamoto. Sasa jana nimekutana na Inspector General wa Polisi juu ya mustakabali sasa wa jambo zima hili. Kwa hiyo ndio sasa tukakubaliana kwamba jambo hili sasa lifanyiwe uchunguzi katika ujumla wake, sio hobi tu, katika ujumla wake na mambo mengine ambayo niliyabaini pale kwenye kikosi, halafu baadaye aniletee taarifa. Kwa hiyo ni jambo ambalo nimelisema hapa kwamba nimpe fursa sasa, badala ya kule tumekubaliana na nimemwachia jambo hili, alafu nimefika huku sasa tena na kwenda vingine, lakini niwahakikishie kwamba jambo hili linafanyiwa kazi. Hawa watu ambao nimesema tayari wawili nimeanza kuwa na majina yao na kwamba wanachochea, wanatoa taarifa za kupotosha, wengine ni wasomi kabisa, unaona kabisa wana elimu ya kutosha, wanaheshimika kwenye jamii, lakini na wengine wamesomea mambo haya haya pia ya kujua sheria hizi na nini, lakini from nowhere tu mtu anaanza kupotosha. Sasa kwa kuwa mimi nimewahi kuua nyoka anayetoka shimoni, huwezi ukaona tu nyoka anaanza kutoa kichwa shimoni alafu ukamvamia kumuua. Wewe unasubiri anatoka nyoka mzima, pale ndipo unaweza hata ukajua huyu nyoka ni nyoka kweli mwenye sumu au ni nyoka aina gani. Kuna vinyoka vingine kwetu kule huwa havina sumu, unaweza hata ukakaacha tu hata ndani ya nyumba kakaingia. Kwa hiyo lazima nitulie nione huyu nyoka ameanza kutoka shimoni huyu ni wa aina gani? Kama ni yeye tu au ni kikundi cha watu. Alafu sasa tuone nini cha kufanya, kwa sababu mimi kama waziri wa mambo ya ndani ya nchi siwezi kuruhusu hata siku moja baadhi ya wenzetu wanatoa maneno ambayo yanalenga kuchochea. Kwa hiyo hawa nimesema bayana, nimeanza kuwaorodhesha na pengine na wao watumie fursa hii wajitafakari, huko shimoni wasitoke, wajitafakari. Umesema swala la Lugumi kwamba asipopatikana, mimi nafikiri tusifike huko. Lugumi ni Mtanzania, Lugumi ni Mtanzania mwenzetu. Lugumi ana familia, anaishi Tanzania. Kwa hiyo pale ambapo tunamhitaji, naamini atakuja na kama ni mstaarabu, wakati mwingine pia hawezi, kama amesikia taarifa hii, hana haja ya kusubiri mpaka polisi waende kwake waje naye. Ingependeza pia zaidi nikiwa ofisini nasikia mlango unagongwa, nikisema karibu au ingia, nimkute ni yeye anakuja, anasema nimesikia, nimekuja. Kwa hiyo nisifike huko kwamba asipopatikana, asipokuja.
Na.